Fikra Pevu katika Misemo ya Kale.
Fikra Pevu katika Misemo ya Kale. Mimi ni Hassan Joho.
Na mimi ni Pili Mwinyi. Hassan, leo katika Fikra Pevu tutaangalia msemo mmoja wa kale wa hapa China ambao unasema mchimba kisima alianza kwa inchi moja na hatimaye akafika kina kirefu.
Ndiyo, msemo huu ulianza kujulikana miaka 1500 iliyopita hapa China, na maana yake ni kwamba hatupaswi kuogopa taabu, na tukifanya kazi kwa bidii iko siku tutatimiza lengo letu.
Unajua, kwa ujumla Hassan, nimekupata na sijui leo hii tunatazama nini kuhusiana na huu msemo wetu.
Wacha tuangalie video moja na hadithi iliyomo ndani yake itatuwezesha kuelewa msemo huo kwa undani zaidi.
Labda ni stori kuhusu nini?
Ni story kuhusu mfereji wa mbinguni.
Ni hadithi ya kufikirika.
Hapana, ni hadithi ambayo imeshatokea katika maisha yetu.
Mhusika mkuu wa hadithi hii anaitwa Huang Dafa. Yeye amekuwa na umri wa miaka 86. Kwa maisha yake yote ameishi katika kijiji cha mlimani cha Tuanjie, kaskazini mwa mkoa wa Guizhou. Pia katika maisha yake yote amewaongoza wakazi wengine kuchimba kidogo kidogo na mwisho kupata mfereji kwenye mwamba mlimani. Kijiji cha Tuanjie anakoishi Huang Dafa kilikuwa cha pembezoni na kijiji masikini zaidi cha huko. Kwa sababu kiko katika nyanda za juu, tabu kubwa kwa wakazi ilikuwa ni ukosefu wa maji. Kabla ya mfereji wa maji kupatikana mwaka 1995, watu 1000 wa kijiji hicho hawakujua wali una ladha gani. Maji waliotumia kila siku yalitegemea kisima kimoja ambacho maji yake yalitoka kidogo kidogo kama mtu anavyobinya dawa ya meno. Mwaka 1959 Huang Dafa alichaguliwa kuwa mkuu wa chama katika kijiji chake, na uamuzi aliofanya kwa ujasiri ulikuwa ni kuchimba mfereji katika mwamba wa mlimani ili maji yafike kutoka kijiji jirani kilicho kilomita kadhaa nje ya kijiji chake na kutatua tatizo la kupata maji ya kunywa na ya kumwagilia shambani.
Iwapo tuna uongozi wa chama, tuna watu, tunaweza. Tukianza kuchimba kidogo kidogo, ipo siku wajukuu wetu watafanikiwa.
Wakati alipoanza kuchimba mfereji alikuwa bado kijana, na wakati maji hatimaye yalikuja kupitia mfereji alikuwa ameshapindukia umri wa miaka 60. Mwaka 1995, wakati maji safi yalipoingia kwenye kijiji cha Tuanjie, Huang Dafa alibubujikwa na machozi ya furaha.
Hassan, unajua hii hadithi imenigusa sana moyo wangu, na kusema kweli huu msemo wa mchimba kisima aanza kwa inchi moja na kumaliza akiwa na kina kirefu unatufundisha kwamba mtu yoyote maishani hawezi kufanikiwa kiurahisi tu, lakini kama unataka kufanikiwa na kuwashinda wengine, basi lazima kwanza unatakiwa uwe na bidii, unatakiwa uwe na imani, lakini vile vile unatakiwa uwe na uvumilivu wa kuweza kuwashinda watu wengine wa kawaida.
Ndiyo, unajua hakuna kisichowezekana katika maisha yetu, na juhudi na jasho la mtu mmoja mmoja zinawezesha muujiza wowote ule kutimizwa. Na pili, unajua katika hafla ya kitaifa ya China ya kuwatunukia tuzo wafanyakazi bora kwa mwaka 2017, Rais Xi Jinping wa China alipokutana na kupiga picha na wapewa tuzo, alimwomba mzee Huang Dafa kukaa pamoja naye.
Oh, kumbe amejipatia umaarufu kutokana na jasho lake mwenyewe.
Ni kweli. Tukirudi kwenye msemo wa kale wa leo, pili, unajua mwaka 2018 Rais Xi Jinping alipokutana na walimu na wanafunzi wa chuo kikuu cha Peking alinukuu msemo huo na kuwataka wasisahau moyo wa kufunga safari na kufanya jitihada juu chini.
Unajua Hassan, huu msemo wa mchimba kisima ameanza kwa inchi moja na kumalizia kina kirefu. Kuna msemo mwingine kule nyumbani ambao unafanana sana na huu kimaana, maanake nakusudia hapa, ambao unaitwa haba na haba hujaza kibaba. Unajua, kwa kawaida sisi binadamu tunakuwa tunapuuza yale mabadiliko madogo madogo, lakini tunasahau kwamba mabadiliko hayo hayo madogo madogo baada ya muda yanakuwa mabadiliko makubwa tena halisi. Labda tuchukulie mfano Hassan, wewe umesoma Kiswahili na sasa hivi unaongea vizuri tu. Naamini kwamba mwanzoni ulianza kwa maneno machache tu, ukaanza kidogo kidogo na hatimaye sasa unaweza kuongea vizuri lugha ya Kiswahili, lakini vile vile unaweza kuandika vizuri. Labda pia nitoe mfano wa mtoto wangu mimi mwenyewe binafsi, naye pia amejifunza Kichina na sasa anaongea vizuri tu, lakini hakuanza tu ghafla bin vu, alianza taratibu na hatimaye sasa hivi anaweza kuongea vile vile na kuandika Kichina. Lakini tukija kwenye mifano mingine, hebu tuchukulie mfano wa ndoo.
Unaiweka kwenye bomba la maji, na ili bomba la maji halitoki maji, isipokuwa maji yake yanatoka matone tone moja moja. Kwa hiyo ile ndoo ukiiweka pale, ukisubiri, basi mwisho itajaa. Kwa hiyo inatufahamisha kwamba uvumilivu nafikiri ni muhimu. Mbali na hapo, tukichukulia mfano mwingine kwa wale ambao wanapenda kuweka pesa, unaweka kidogo kidogo. Kuna kitu kule nyumbani tunaita kisanduku bubu. Kisanduku bubu kinatumika kuwekea pesa, na hicho labda umejiwekea malengo, baada ya mwezi unakuja kukivunja, alafu unakuta bunda la pesa. Huu msemo wa haba na haba hujaza kibaba unatuambia kwamba katika maisha lazima tuwe na uvumilivu, lakini vile vile tuwe na bidii. Na ujumbe ambao unapatikana katika maneno haya ya busara ni kwamba usiwe na pupa ama usiwe na haraka ya kufanya jambo. Muhimu ni kwamba mwisho ufikie malengo yako.
Pili, naona huu ndio mvuto wa kipekee wa misemo ya kale ambayo inabeba fikra pevu zinazotuelekeza na kutuongoza maishani mwetu.
Ndiyo Hassan, na unajua leo nashukuru sana kwa kunifundisha huu msemo wa kale wa hapa China ambao mchimba kisima ameanza kwa inchi moja na hatimaye kufika kina kirefu.
Bila ya asante, tupo pamoja.